Wanafanya kweli kweli, watu wako mikoani wanachanja mbuga huko balaa.
Zimeanza sana.
Haya, ni saa 1:10, karibu sana kwenye Ngenga za Siasa.
Mimi naitwa Raymond Joel Stafford, mwenyekiti wa vijana CCK Taifa.
Shukrani. Naitwa Idi Mkanza, ni katibu mtendaji wa jumuiya ya vijana UVCAF Taifa.
Bwana, hapo CCK mbu tuambieni swala moja bana. Nyinyi hamtajwi tajwi, wenzenu wana harakati, harakati zinaendelea. CCM wanazo harakati za vijana, ACT Wazalendo wana harakati, Chadema wana harakati, harakati mpaka zingine zimetokea Mbeya. Nyinyi mbona mmelala? Mbona msikiki kwa chochote?
Hapana, hatujalala bwana. Ni mchakato. Unajua toka chama hiki kimeanzishwa kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimesahaulika kidogo. Sasa baada ya uongozi mpya kupatikana, kuna mambo tukawa tumeyapanga upya kuweka vizuri matawi yetu ya mikoani na hasa kwenye idara ya vijana kutaka kuamsha, kwa sababu kidogo watu waliokuwepo kwenye nafasi hawakuwa wanaparticipate vizuri. Kwa hiyo ndio maana chama lakini sasa hivi ninavyokuambia, mwezi ujao utaona kimya kingi kina kishindo.
Chama cha CCK hicho.
Ndio maana nasema tulikaa kimya, lakini tuna jambo letu tunakuja nalo. Kwa hiyo hayo maandamano, hizo vurugu zinazotokea, sio kwamba tumenyamaza kimya. Lazima kwanza ujipange, ujue chanzo ni nini na zimetokea wapi au zimebeba picha gani nyuma yake. Hilo ndio jambo kubwa, kwa sababu kila vurugu zinazotokea huwa zina sura yake nyuma. Kwa hiyo tunaangalia tunaweza tukazisimamia kwa namna gani.
Kunako CUF na wewe unasemaje? CUF ni kati ya vyama ambavyo vilikuwa vinatajwa. ACT imechukua nafasi yenu. Mtu akitamka anaanza na CCM, Chadema na ACT. Zamani ilikuwa CUF. Inakuwaje hapo?
Sio kwamba CUF ni vyama vilikuwa vinatajwa, ni chama ambacho kinatajwa. Maanake chama cha siasa kwanza lazima kiwe, sifa ya kwanza uwepo na uhai wa chama ni kuwepo na wabunge. Kama hakiko kwenye serikali, ikiwa na wabunge, ikiwa na madiwani, kiwe kwenye mihimili mikubwa ambayo kweli inaashiria kwamba chama kiko na nguvu. Ndio maana tuko TCD, na mnaona sifa za kuwa TCD lazima ni chama kwanza kina polisi yake uwe na wabunge ama madiwani ambao kuna rate inawekwa. Sasa kusema kimepoa si sahihi, na ngome ya CUF ambayo ina nguvu, ambao kuna wabunge, tunafanya mikutano kama vijana, tunafanya mikutano Mtwara, tulikuwa na mikutano mfululizo. Focus yetu sana kama jumuiya, kama vijana tunatengeneza kundi la vijana, na wapo vijana ambao tayari wameshatia nia, na tuko kwenye mafunzo ya ndani ya kuweza kufanya mafunzo kwa hao wagombea watia nia ambao watagombea baadaye na madiwani.
Okay.
Tunafanya makongamano ya ndani, lakini tumeshiriki mijadala tofauti tofauti. Siku ya vijana tarehe 18, tarehe 12 Agosti, ilikuwa ni purukushani tu la hapa na hapa, kuzuiwa mara mikutano hapana. Ilikuwa ni siku ambayo vyama vyote
Mlizuiwa? Mlizuiwa CUF?
vijana wetu waliomba kufanya mikutano kule kusini, lakini wakapewa sababu ambazo hazieleweki. Kwa hiyo hata sasa coverage sisi hamtupi coverage ndugu Samson.
Mbona tukusikia?
Kwa hiyo hamwezi kuchukua matukio yetu, ndio maana mnatuona hatupo, lakini tupo, na ndio maana tuna wabunge.
Mimi bana.
Tuna wabunge, ni chama ambacho kina wabunge na madiwani.
Sasa ndugu yangu mimi
Baada ya Chadema ni chama kinachoongoza wabunge na madiwani,
East Africa hatukupi coverage mkuu mkweli. Mpaka nimekutafuta.
na tuna mbunge wa Afrika Mashariki mmoja anatoka upinzani. Ndio, karibu.
Hapo CCK mbu tuambie, nyinyi mbona siku ya vijana mkufanya lolote kama mpo?
Sisi sio kwamba hatufanya lolote, tulifanya kwa sehemu yetu, na uzuri wenyewe kwamba hata viongozi wetu wa kitaifa wenyewe kuna mahali walienda wakafanya. Nadhani kama vyombo vya habari mlipata taarifa, lakini na sisi vijana tulifanya. Lakini kama nachoweza kusema kwamba tuseme tu kila kitu huwa kinaanzia mbali. Sisi kiuchumi, kama unavyofahamu, hiki chama hakina mbunge, hakina diwani. Kwa hiyo hata masuala ya ruzuku hakina, ni tofauti na vyama vingine. Kwa hiyo nguvu ile ya kusema kwenye umma au kwenye vyombo vya habari inakuwa ni ndogo sana, tofauti na vyama vya wenzetu. Kama anachosema huyo mwenzangu wa CUF, CUF tayari kama unaona wana wabunge, wana madiwani, wana mbunge wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo unaweza ukaona wanayo nguvu, lakini sisi kama hivyo ndo tunaanza, na ndio maana nikasema mwezi ujao ndio taharuki itakapoanzishwa, ndipo mtakapoanza kujua nini. Hatusemi tumepata wapi, ila na sisi tumeamka kidogo.
Lakini hauoni kama CCK mnakuja kusindikiza
Yeah. Tunamsindikiza nani?
CCM, Chadema, ACT?
Kuwasindikiza kwenda wapi? Tukutane kwenye chaguzi zinazokuja.
Mna kipi kipya?
Tuna kipi kipya? Tuna wagombea wapya, tuna madiwani wapya, mwakani tuna wabunge wapya. Vile vyote ambavyo havikuwepo sasa vinapatikana.
Yaani hiyo ndio iko hivyo, na wewe mwakani nitafute, alafu nitakutajia.
Sasa hapo Kafu, hebu tuongee jambo moja. Hivi ni kweli kujaribu kulinganisha nguvu ya vyama vyenu na vyama vinavyotaja haswa, mna nguvu kiasi hicho?
Kiuhalisia tukubali, manake siasa ni sayansi ya tija kwa nafasi. Mgogoro wa 2016 mpaka 2019 na ile katika vipande ya upande wa Zanzibar ilituathiri.
Okay.
Hatuwezi kusema ili uweze kujiita kwamba ni chama kweli, nguvu unayo kwanza mihimili upande wa bara na visiwani katika mfumo wa chama kwenye jamhuri kuwepo na uthabiti. Ngome kubwa ya chama ilikuwepo Pemba, ilikuwepo kusini, ilikuwepo maeneo mengine ya pwani, lakini kwa upande wa Pemba iliathirika kwenye mgogoro. Hata maeneo ya bara pia kumeathirika, japokuwa athari yake sio kubwa sana, lakini pia na vyombo na platform tofauti zimeweza kuweza ku blacklist namna gani ya kuweza kupromo. Actually kazi za kisiasa zinafanyika, mikutano mikubwa inafanyika na nguvu kwenye maeneo hayo ambayo nakutajia, na hayo ambayo yapo kwa sasa, ambayo hata Chama cha Mapinduzi tu umemsikia rais mmoja akiwa anaapisha mawaziri akamwambia kuna wananchi wanarejesha kadi, wanachukua kadi za upinzani. Kadi za upinzani ilikuwa sio ACT wala sio Chadema, ilikuwa ni kadi za CUF wanachukua huko kusini.
Ndio.
Kwa hiyo tuko vizuri, lakini si katika ule uhalisia kama tulivyokuwa kipindi cha nyuma.
Okay. Mwanzoni. Okay. Joel, hapo CCK, mbona tusikie watu hata wanaunga mkono juhudi kuhamia CCK? Watu wanahamia ACT, watu wanahamia Chadema, watu wanahamia CCM.
Wapo na ukimya huo ulikuwepo kwa sababu tu wakati unafanyika ukaguzi wa vyama vya siasa, kuna mambo tulitakiwa turekebishe kuhusu masuala ya kadi na nini. Sasa tukashindwa kulianzisha hilo mapema, kwa sababu hata wangekuwa wamekuja kwa haraka tungeshindwa kadi za kuwapa, kwa sababu za zamani wakasema zifanyiwe marekebisho kwa mfumo wa kisasa unaotumika sasa hivi. Na hiyo mchakato ndio tumeshaukamilisha na tumesharudisha kwa msajili. Tunasubiri watupe barua ya kwamba sasa tunaweza tukaendelea, basi tukaanza kusambaza kadi mikoani, lakini vikao vinafanyika mikoani na tutakuwa na siku maalum tutakapokuwa tunasherehekea miaka 12 ya CCK, tutakuwa tunaanza sasa kukaribisha wanachama hapo wapo na waliorudisha kadi wengine wapo, tunao.
Wametoka chama gani bwana? Wamejiunga na CCK?
Tunao waliotoka Chama cha Mapinduzi, wapo waliotoka CDP, wapo waliotoka TLP, tunao.
Oh. Kwa chama kisicho hata na mbunge na diwani.
Kisicho na mbunge hata na diwani.
Aise.
Kila mtu anapozaliwa unazaliwa tu na imani ya kwamba utakuja kuzaa. Kwa hiyo na sisi mwakani ni mwaka wetu.
Ambapo mmetarget nini?
Sisi tumetarget kwenye nafasi, tutaanza nazo nafasi za ubunge. Hizo tumeshaenda kule tulikokosa mwaka jana Mbarali wapi, tuna uhakika tunaenda kuchukua majimbo yetu, kwa sababu mwaka huu tulishiriki kwa marudio na tukadhulumiwa. Kwa hiyo sasa tunataka tuingie kindakindaki.
Sasa na ndio.
Na mwakani vile vile huo utakuwa ni shuhuda. Mambo yatakuwa mazuri sana kwa sababu tutakuwa na siku nzuri itaingia, yani itake isitake itaingia, kwa sababu tunaenda kwa spidi zote.
Okay. Na hapo CUF target ni zipi bana? Watu waelewelewe kwa sababu vinataja taja tena vyama vingine.
Kwanza tuko kwenye uchaguzi wa ndani ya chama na tumemaliza mchakato wa ngazi za wilaya, kwa maana mwezi ujao tunatarajia kufanya mikutano mikuu ya jumuiya za chama kuchagua viongozi wa kitaifa na viongozi kwa maana ya jumuiya za chama zote, wanawake, vijana na wazee na chama mama. Kwa maana uchaguzi wa chama na kuwa na safu ya viongozi ni hatua ya kwanza katika kuelekea kushinda chaguzi za serikali, kwa maana tumejipanga na tumefanya chaguzi nchi nzima, wilaya karibia zote tumefanya upande wa Zanzibar, Pemba na bara.
Okay.
Kwa ni chama ambacho tumejizatiti kimtandao, lakini kusimika viongozi chini kwenye matawi, lakini kwenye kata ambao ndio wanafanya kazi ya kurikuti wagombea wa serikali za mitaa na vijiji. Kwa sasa focus yetu kwanza ni uchaguzi wa Novemba 27.
Okay.
Uchaguzi wa serikali za mitaa na vijiji ambao tuna focus tukiwa tunajiandaa na uchaguzi wa mwakani.
Okay.
Na maeneo ya chama ambayo tumejipanga, ambayo yapo na nguvu yake, tuna uhakika tutashinda. Si maeneo yote ambayo tunaweza kufanya vizuri, lakini maeneo ambayo nimetaja, ukanda yote ya kusini, upande wa pwani, Pemba sasa hivi tumeirejesha vizuri, Kigoma na baadhi ya maeneo ya kanda ya wilaya zingine tutafanya vizuri, lakini maeneo hayo niliyokutajia tunatarajia kupata ushindi ambao hauna mashaka, ambao kwa maandalizi ya ndani ambayo tunafanya.
Oh. Okay. Kwa hiyo bana Joeli, hapo CCK unawaambia nini manguli wanaotajwa kila siku? Chadema, CCM unawaambia nini? Wajipange.
Mimi kikubwa nawaambia tujipange. Unajua siasa sio upinzani, siasa ni kuleta mabadiliko na mageuzi. Tukileta siasa za kipinzani hatuwezi tukafika popote. Kikubwa tu rai yangu kwa vijana, sasa hivi tunapoelekea kwenye nyakati hizi ndio kipindi cha vijana wengi wanatumika. So unafahamu vijana ndio wenye nguvu.
Yeah.
Sasa kama watafahamu kuna janja ya hao wakubwa ya kuama viongozi wale manguli kuwatumia vijana ili kuharibu CV zao. Siku utakapokuja kutaka kuomba fursa yoyote watatumia reference yako ya vurugu, na hivyo utakosa nafasi yako. Kwa hiyo hicho vijana wawe makini sana, wa vyama vyote, sio kwa chama changu. Kwa hiyo mimi rai yangu, kila mmoja ajiandae, ajitokeze, ashiriki kwenye kila aina ya uchaguzi.
Okay. Aha. Sawa.
Yeah.
Na hapo CUF unawaambiaje vyama ambavyo labda wao wanajihesabia haki kwamba sisi tayari tuna viti 1 2 3 4 5, hivi vingine vinatusindikiza tu?
Si sahihi, na wao wanajua si sahihi, japokuwa siasa ni game of calculation. Kila watu, kila platform mtu anatumia kujibrandi. Hiyo ni kauli za kujibrandi. Mtu anaweza kusema vyama vingine vinasindikiza, lakini kiuhalisia hata CCM wanasema upinzani wanasindikiza. Na upinzani wenyewe kwa wenyewe wanasema kwenye ndani huko hawasemi, lakini waza kama fulani, lakini wakiwa kwenye vikao, hata sisi tukiwa kwenye vikao vya ndani tunafanya SWOT analysis ya vyama zote. Tunajua tuna member wa TCD, tuna CCM, tuna Chadema, tuna ACT, kuna CUF, kuna NCCR. Kwenye maeneo ya chama, kwenye ngome tunafanya SWOT analysis, tunajua nani anasindikiza, nani ambaye asindikizi katika fact and figure, lakini nje tutasema fulani anasindikiza, lakini tunajua chama fulani kweli kina mizizi eneo fulani, na chama chetu hicho hakina mizizi mizuri, tujipangeje? Lakini hapa tuna mizizi, kwa maana vyama ambavyo vinazungumzia, kuna vingine vinasindikiza just propaganda na ni kauli za kutengeneza kuunga mkono kwenye siasa. Lazima utumie negative politics campaign ili uweze kuweza kuunga na falsafa ambao watu wanaweza kukuamini kwamba wewe ndio una nguvu. Lakini ukija ndani kwenye kufanya SWOT analysis ndani ya vikao vya ndani, mnajua kwamba strengths zetu ziko wapi, mnajua, mnajikosoa, mnajua pale tumezungumza, lakini ukweli ni huu, nafasi ni hii. Basi nadhani hizo ni kauli ambazo na kila chama kinazungumza kijifariji. Hata TLP inaweza kusema CCM inasindikiza, lakini wanajua kabisa hawana mtandao. Kwa hiyo ni kauli za wanasiasa ambao ni za kawaida, ila kwenye SWOT analysis za ndani kama viongozi ambao tunaingia kwenye vikao tunafahamu na tunafahamiana vizuri.
Okay. Bwana, nawashukuru sana bwana nyote waungwana kwa kushiriki ngenga za siasa asubuhi ya leo hapa.
Shukrani sana kaka, shukrani sana.
Asante.
Nashukuru.
Shukrani sana.
Asante, asante sana.
Sasa wote mna picha zenu mkiwa kwenye
Za siasa. Ngenga. Ngenga za siasa. Ngenga za siasa.
Ngenga za siasa na Samson Charles akipiga story na vijana kutoka.